Kupita mbingu zote si ama. Tusome Biblia vizuri feki. Kupita mbingu zote ni wapi?
Kwenye siri kabisa.
Maana Biblia wakati mwingine ukisoma unasema huyu Paulo huyu. Ndio maana anasema nalifika mpaka mbingu ya tatu nikaona maneno ambayo haijuzu kutamkika. Lakini hapa kwenye Efeso anasema aliye alipaa akapita mbingu Sasa wapi alikokuwepo yeye?
Zote.
Kupita mbingu kote unaenda wapi? Twende, anasema
ili avijaze vitu vyote.
Ili avijaze vitu vyote. Kuna vitu vimepungua, lazima vifanye nini?
Vijazwe.
Vijazwe. Na kuna mambo fulani lazima ujue kwenye maisha yako. Utaendelea kidogo hapo mbele utaenda kuelewa. Amen. Twende, anasemaje?
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Akawatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji Na walimu.
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na walimu.
Yeye huyu ndiye anayetoa Yesu, kwamba anawapa vipawa, huyu awe mwalimu, huyu awe mchungaji, huyu awe mwinjilisti, huyu awe nabii, huyu awe mtume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anayetoa ni Yesu huyu. Amen. Twende, anasemaje?
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Unaona, kwa kusudi la kufanya nini?
Kukamilisha watakatifu.
Sasa mtakatifu amekamilika?
Bado.
Anakamilishwa.
Anakamilishwa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa uanze kuona ya kwamba kumbe Mungu anasema anapendezwa na watakatifu waliokuwa duniani. Anapendezwa kwa sababu gani? Wako tayari, ingawa ni watakatifu, lakini wanautafuta ukamilifu wa maisha yao. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukamilifu wa moyo, mtu ambaye amezungumzia moyo mara nyingi sana ni Daudi. Amen.
Amina.
Na kwa sababu gani? Wakati wa uchaguzi wa kwake yeye, Mungu alimwambia Samueli, amen, nimewaona watoto wa Yese, lakini huyo wa kwanza alipofika, nilipotaka kumtia mafuta, Mungu alikataa. Aliniambia aangalie sura, anaangalia nini?
Moyo.
Moyo. Daudi, kilichompendeza Mungu kumfanya Daudi awe ndiye baba sasa wa Israeli na awe ndiye mwakilishi wa ujio wa Yesu, kwa sababu ya nini?
Ukamilifu wa moyo.
Moyo wake tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mwanaye alipoandika Mithali alisema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa sababu kumbe kuna vingine unalinda wewe mwenyewe na kuna vingine analinda Mungu, lakini kwenye swala la moyo unalinda mwenyewe. Ukapenda kuyaweka kila neno unapenda uliweke moyoni. Yes, shauri yako. Kuna mengine si ya kuyaweka, kuna mengine ya kuyaweka na kuyatupilia mbali. Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Maana moyo una ugonjwa
wa kufisha,
wa kufisha. Kufisha, unajua maana ya kufisha?
Kuondoa uhai na uzima
kabisa. Kama ukimweka mtu moyoni na hutaki kumwasamehe na kumwachilia, utaanza kuja kuziona ya kwamba kuna baadhi ya vitu vinakufuata kwenye maisha yako hata vilikuwa visikufuate wewe, kwa sababu uliviruhusu wewe mwenyewe. Linda sana moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Ili awakamilishe watakatifu. Twende mbele, anasemaje?
Hata kazi ya huduma itendeke.
Kumbe kazi ya huduma itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya huduma itendeke, maana yake mpaka watu wawe wakamilifu. Kama watu watakuwa kila wakati wanapenda kuzungumza zungumza tu na kuona ya kwamba watu wote wamekamilika, wanamkosea Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Maana yake ni kwamba inafika saa ili kuwakamilisha watakatifu na huduma itendeke. Kuwakamilisha watakatifu kuna maana ya kwamba kuna jambo la nani la mzee Jobi halijakamilika, Likikamilika, likiunganishwa na la Michael, ndio huduma inatendeka. Sasa huduma haitendeki ndani ya kanisa kwa sababu gani? Watakatifu wenyewe hawajakubali kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Moja katika mambo ambayo alijisifia Samuel wakati amemaliza kazi, Nabii Samuel. Twende kwanza tu alafu nitaeleza hiyo Nabii Samuel. Amen.
Amina.
Nisiale kila naokuja nikibembeleza utachelewa muda.
Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujengwe
Ujengwe. Kumbe mwili wa Kristo kujengwa kuna kazi, mzee Job. Mwili wa Kristo kujengwa sio kitu cha mchezo. Sasa sikiza kivumbi kingine kinachokuja hapo. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Tuendelee mbele, sikia.
Hata na sisi sote
Hata na sisi sote wakati huo tumeshakamilishwa. Hata na sisi sote
tutakapofikia umoja wa imani
umoja wa nini?
kwa imani.
Aha.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Tunamjua Yesu sisi.
Bado.
Kama unaweza ukamwambia mwenzako huyu Freemason, huyu sijui mchawi, huyu sijui nani nini, bado hujamfahamu sana mwana wa Mungu. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Twende, anasema
hata kuwa mtu mkamilifu.
hata kuwa mtu, hata kufikia mtu kuwa mkamilifu sio neno dogo.
Mkamilifu.